Naomba ndugu zetu, ukijua ulinipea 1000. Ite. Anataka, oh, sawa. Yeah. Ulinipea 1000 na kudai 500. Tafadhali ulete hiyo 500 kama hatujapanga laini pale. Shadi imeandikwa plus 2. Angalia jina ya Shadi kama imeandikwa plus 2. Andika plus 2. Sister yangu nilikuwa nakudai 500, sio?
Huyu kijana
Ndugu zetu ambaye mko juu, naomba mniletee hiyo simu. Hiyo simu ambayo mlichukua naomba mniletee. Diana nakuona hapo, panda hapo juu useme nimesema wakupee hiyo simu niletee. Wakupee, wanajua, waambie tu nimesema wakupee simu niletee. So poleni marafiki na majirani. Nisaidie hiyo simu kama uko na hiyo simu unipee.
Ndio ule mwenye kuna nguo ya red ndio ule. Caretaker ndio huyo. Unamwona hapo? Unamwona? Yeye ndio mama ameuliwa. Yeye ndio mkisi.
Umesikia wenye wanaishi huko hata wasipotoka wataama.
Huyo ndio caretaker. Huyo ndio caretaker hata singekuwa.
Asante sana, simu nimerudishiwa mzee, nitakupea simu.
Na bibi wa marehemu unajua alikuwa analia kila siku.
Mzee namjua sana.
Sasa hiyo nilifurahia kwa nyumba na bwana yako na mtoto. Mimi niko hapa bwanangu ananiuliza.
Mzee namjua na nitampea simu yake, na nadhani hapa watu wengi wananijua.
Hapo tu Sasa nyumba ya muuaji.
Hapa watu wengi wananijua na mzee hata mimi namjua sana. Nitampea simu yake kama mtafanya vile mnataka ama tutaiweka pale akiona.
Mwenye ameuliwa nyumba yake ni tairi wanaitwa Chako na hawakuwa kwa floor moja nao.
So tuendelee marafiki na majirani. Atatoa kila kitu vile nataka, akikataa nitaiweka pale akiona.
Juu mwisho third floor.
So tusikuwe na mbio na ndugu zangu, msipeleke mtu wowote mbio.
Mwenye ameuliwa ako juu. Mwenye ameua ndio huyo hapo penye wanatoa vitu hivi chini. Sasa yeye ndiye alitoka hapa chini kwa second, akaenda kumtandika huko juu.
Naomba tulia, kila mtu akuwe mpole. Kama unajua unaenda safari, sitaki kelele, sitaki fujo.
Huko kwa floor moja, unajua ungesema mmoja ungeona huyu hii ndio hii yake, huyu mwingine ako huko. Sasa hivi unaona wakianza Hao mabibi walikuwa wanapigania nini?
Tafadhali, tunataka amani. Amekosa, sipokubali amekosa, tutamshughulikia.
Si kitu yenye
So tuendelee.
sasa unajua caretaker analilia marehemu mmoja kwa muuaji.
Poleni wale wanahisi wamekosewa, na poleni kila mtu.
Yeye alikuwa analia huyo muuaji. Na kule sasa yenye aliona huyu ameshashikwa na gongo mzee akakimbia akaingia kwake akajifunga.
Nilikuwa bado naongea na wale watu wanaenda nyumbani na hatujaonana nao. Haujui kama najua jina lako, lakini unasema naenda nyumbani, njoo unione tafadhali.
Hapa tu usiku.
Tumejikanganya kanganya ya siku ya leo ikafika, ndio tunatafuta watu wa kwenda nyumbani kwa sababu tulichelewa kidogo, lakini nadhani mtaelewa. Na nimeshukuru sana vijana wamejitolea kwenda kutembea Western, kwenda kumpumzisha mwenzetu. Nashukuru sana. Yeah. Unaniambia so kuna watu wanasema wametoa pesa na sina majina yao. Hakuna mtu mwingine ako na jina ya mtu ambaye ametoa pesa, ni mimi peke yangu. Kuna wale watu wametoa 1000 na wadai 500. Tafadhali niletee balance. Natafuta Jafet, nataka Jafet. Kama wewe ni Jafet uko hapa, njoo hapa tuongee kidogo. Tafadhali njoo hapa tuongee kidogo.
Japhet. Mzee kidogo, mzee. Mzee. Sawa. Sawa Japhet, nimepata ripoti yako na kila kitu kiko sawa. So tumebaki na dakika 30 tutoke, na nataka kupigia gari irudi. Kila mtu tunataka vitu ya ndugu yetu sasa itolewe nje. Wale watu mko juu, najua sasa hivi mmerusha vitu mmechoka. Tunataka sasa vitu ya marehemu ianze kukuja chini. Vitu ya marehemu ikuje taratibu. Ako na kijana huko nyumbani, akishakuwa mkubwa atalalia lalia kabla hajanunua yake. So vitu ya marehemu ikuje kidogo. Ya marehemu aliraha niitisha watoto wa marehemu tafadhali tuwaone hapa. Tafadhali, kama hao watoto wamefika, walete huku. Kama uko na watoto wa marehemu ambao unawajua, tafadhali, kama unajua watoto huyu bado mdogo, hata ule wa Sharon mtu ako naye, tafadhali tusaidie akuje. Tunataka huyo mtoto wa Sharon. Watoto pia mtoto wa Sharon mdogo, tumepata na watoto wa mtoto huyo mwingine. Hao ni watoto wa marehemu wawili. Bahati yuko Shabini. Shabini. Hizo vitu ushapanga. Sasa tuko na mzee kidogo chini, mzee kidogo chini. Kuna wale kutoka wamekuja leo. Kuna vijana kutoka kwetu nyumbani. Tunafanya makazi nyumbani, wamekuja leo. Tafadhali nataka mkuje hapa. Unajua wewe ni kazini yetu, wewe ni cousin, wewe ni uncle. Vijana, kuna ambao wazee